Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha HERA Podcast. Leo niko na co-host wangu, mimi kwa majina naitwa Nyar Chief. Sasa pia wajitambulishe alafu tuanze kipindi chetu cha leo.
Asante sana Malaika Mawendo Jakababa. Nafurahi sana siku ya leo kuingia hapa kwa HERA Podcast ili tuweze kuchambua yale ambayo yanasumbua wanaume na wanawake haswa kuhusu mapenzi.
Yeah.
Asanteni.
Call me Jasupoling to dwaro pesa beto mana kamari. I can amed matin or I can add. Hmm? You can even call me Jadel Monte Achiel, Mago Monte Del.
Good.
Short and clear.
Mi nimesikia tu Jasup. So my viewers wa leo topic yetu ni about love triangle. Nini inaleta love triangle kwa relationship? Unaweza pata msichana mmoja ako na wavulana wengi, na pia unaweza pata kijana ako na wasichana wengi. Sasa leo topic yetu ya leo is about love triangle, causes of love triangle. Nini inaleta love triangle kwa relationship? Yes, sasa acha tuanze na Malaika Mawendo.
Haswa asante sana.
Yeah.
Hii kitu yenye inaitwa love triangle. According to me, actually, I don't see the need, but under my own perspectives, love triangle iletwa na tamaa.
Tamaa tamaa aje?
Utakuta mwanamke mmoja au one girl anajifanya hawezi kuwa satisfied with a man, so he goes for two or three in satisfaction because they do say kuna wengine katika ngono wako sawa, lakini mfuko haiko sawa. Sasa itabidi atulie na huyu mwenye anachapa kazi vizuri ha? Alafu atafute mwingine mwenye pia ako na pesa. Sasa unaona kulingana na mahitaji inafanya huyu msichana afanye nini, akuwe na wanaume wengi. So hiyo ndio maana ninasema ni tamaa inaleta hii love triangle.
But sasa kama msichana alikuwa na huu kijana, anapenda huu kijana na huu kijana hana pesa, sasa itabidi aende atafute kwingine juu unaweza mostly unapata msichana, kijana mwenye ako naye huyo mwenye ako sawa hana kitu. Sasa anakuanga na huyo huyo na kuna wa pesa. Mi sasa sioni hapo kama ni hiyo tamaa yenye unasema.
Okay, unajua ukiwa kwenye relationship au kwa mapenzi na actually you just need to stay with one man. Yes, they normally say that just a man is enough for a lady with a good future. Yes.
Okay, just soup. Unaonaje hii love triangle?
Only to dwaro say, aha. Okay, I can stay without you. Before you stay without me, nianze kutafuta mapema mapema. Sawa?
Yeah.
Before you start staying without me, ama mimi pia nianze kustay without you, hmm? Utaanza kujitafutia. That's why unapata msee anakanga kwa nyumba anajifikiria. Anasema if huyu msichana ameniambia always, hata atakwambia always inakuanga hivyo. Ati msichana anakwambia, "Oh, mi unajua naweza stay tu bila wewe." So before tufikie hapo, hebu nijitafutie mapema. Next.
Utafute mtu next.
Next.
Unatafuta backup.
Chap chap. There's no need of me waiting for like ningoje kenye itaniumiza zaidi. There's no need, eh? Heri nijitafutie mapema, nijitenge mapema, tukue na wewe. Kama itakuwa imelipuka, I'm ready. Alafu pia wewe unajua wakati mi pia najitafutia, najua msichana hawezi kaa hivyo.
Obvious kuna wasichana wenye wako hivyo. Iko, but sasa umesema ni tamaa. Hiyo yenyu si tamaa. Vile Jasup amesema lazima sasa ukuwe ready, atafute mwingine ndio sasa akiachwa akuwe na backup.
Unajua mbogi poa, gari yenye inabeba mzigo mzito actually hawezi pata kama hana spare tire.
Good, ako nayo.
That is number one. So that
Very good. Very good.
So for us, we don't always see it as a mistake.
Yes, because actually, I do say that the love that we have women cannot be held by just a single lady.
Ah,
Too much love we have, you cannot be.
that is cheating.
That is not cheating.
Ngoja. Unajua kenye nakwambia, it is real. Mimi nimekaa mahali naona msichana wenyewe anajifikiria sana. Na ile roho ya utu niko nayo, nitaenda nimuongeleshe, alafu ataniambia tu nimelack kitu kama hii. Actually nitampenda, nimfanyie kila kitu yenye anataka.
Na sasa unajua sasa ukishampenda utaacha ule mwingine. Unajua you men huwezi penda wasichana wengi na una take care of them wote, yani unawapea attention wote.
No, not really, not really. We can. We can. But for a lady to have many men, Akuwe na wanaume wawili watatu, definitely number two, I can say that that is a lazy girl.
Lazy girl.
Very lazy.
Na si pia anafaa kuwe na backup.
Mwenye hataki kujitafutia. Sasa ndio maana utapata siku hizi, huh? Tuseme an example ya simu, huh? Hizi simu za siku hizi utapata most of the phones zenye watu siku hizi wanatumia ni za lipa mdogo mdogo. Na unajua hizi simu za lipa mdogo mdogo imefanya wanaume siku hizi wanapata wasichana kwa urahisi sana.
Yeah.
Na hiyo ni ukweli wa mambo. Kwa sababu the first thing, unakuwa tu kwa conversation tu kidogo na msichana, next thing simu yangu inazimwa.
Si lazima nikuambie ndio nisikue off, lazima nikualert.
Then nikisha kukulipia, you will be chatting to someone whom you will be requesting lunch from.
Very good.
You see that? So it means that you are lazy.
Sitaki kukupea mahitaji mingi.
It means that you are lazy to an extent that you keep many men surrounding your territory with different responsibilities.
Yeah.
Mwenye anakulipia rent ako, mwenye anakulipia simu ya lipa mdogo mdogo iko, mwenye anakununulia nguo iko, na wa lunch na supper pia ni mwingine. You see that? So do you want to tell me that such type of a lady will work hard if it is not laziness?
Yeah. Hapo hakuna laziness. Yes, the lady ata work hard but hakuna laziness. Jasup hapa amesema ati anakuwa ready akuwe na backup. Mbona hutaki msichana akuwe na backup? Ndio ukishampea heartbreak hivyo ndio feel tu vibaya. Si pia yeye lazima akuwe na backup.
Not really. I can't say that a lady should be supported to have more than a man. I can't state that. A lady, actually, it is always the responsibility of a man to take care of the lady. So why do you want to need a backup, yet you have got someone who is going to be responsible for your life?
But those men hawako, au wenye wanajua is their responsibilities ndio sahi hawako.
Na sisi
Yeah.
Eh?
wenye tumekaa hapa, we are not men.
We are men.
Mi sijui kama mko responsible.
Okay, we are women.
I don't know. I don't know.
We are women. So we are not there. Okay, wacha nikwambie kitu moja. Unajua a lady kama anafanya kazi ama anafanya kitu yote yenye inamletea pesa, unajua msichana kwanza atakuwa tunaitanga in our mother's language ati godiness.
Goodness, aha. Aje sasa?
Yani dem anataka ni wewe na ni wewe kwa hii nyumba ama kwa hii maisha yake, wewe ndio utakuwa unaleta.
But is your responsibility.
Yeah, it is mine.
Aha.
But sasa ameiweka ni kama kila kitu. Yeye ndiye anaenda kazi. Lakini sasa unapata ye pesa yake amejitenga.
Hiyo inakuanga hivyo.
Na sasa hata kaa inakuanga hivyo, ni goodness inaingia.
Aha.
Yani hadi ile anaiweka in action hadi unaona.
So unataka aje? Unataka nitoe 50-50 ama unataka aje?
At least, at least, at least.
At least. Malaika, una support hiyo?
Not really.
Not really.
At least
What I believe is a man should not depend on a woman's money.
correct.
Good.
Correct.
That is one.
Yes.
Wacha mwanamke aende kazi, pesa zake atumie kujirembesha.
Yeah.
Ile beauty yenye alikuwa nayo yenye uliona ya kwanza, I maintain.
Aya, ngoja Malaika.
Well,
Unajua Malaika, unaona kwa ile kurembesha atataka we pia uchip in. Sawa? Na ukichip in, siku ya leo, kesho ukose kuchip in, italeta maneno. Ndio maana tunasema ni vizuri hata kama utaumia siku ya kwanza, kama amekosa like ameingiza mood zake ati umekosa kufanya hii na hii na hii na hii, at least uko na backup mahali unajituliza.
Hey, sasa hiyo sasa hapo kwa love triangle une
The other thing, Nyachief, that you also need to, we cannot, I don't blame ladies full time, but we also have weakness as men. And that one can also lead to love triangle because unaweza ingia kwa mapenzi na mwanaume, mwana wa mtu, Mpaka ile we mwenyewe uone tu I have gotten a man.
Good.
But before marriage, eh? Siwezi sema ni ajali kwa sababu hakunanga ajali kwa sex. Hiyo mtu asiwahi niambia ati nilipata mimba kwa ajali. Ilikuwa gari gani ikigongana na gani?
Saa zingine ilienda kama Mjapani. That is an accident.
That is not an accident.
Ni gari gani?
With me, only if you tell me that you conceived during rape and it was a confirmed rape, then hiyo ninaweza sema ni ajali. Lakini yenye mlipanga kila mtu akaingia kwa room akiwa na notion ati we are going to engage into sexual intercourse. How comes that is an accident when you conceive? That is not an accident. Hiyo ni kitu yenye umefanya ukijua. So unaingia na mwanaume kwa mapenzi, alafu baada ya pengine kupata mimba kwake anakudump. Anaanza kujitenga, kuwithdraw kidogo kidogo. Sasa hapo ndio utapata bado we mwenyewe unajua ako ndani, eh? Lakini itakubidi sasa utafute mwingine, kwa sababu unaona huyu mtu after nilishamzalia mtoto sasa ameanza kuniruka.
Mwingine.
So you see, women, to some levels we also need to understand such issues so that we rectify.
Yeah.
We just be responsible. Vile ulimpenda huyu msichana wakati ambao hakuwa na mtoto, mbona sasa akiwa nayo sasa unataka kumruka?
Sasa ndio nakwambia those responsible men are not there.
Oh, yes.
Yes.
No, don't say such. Unajua, Oling Todwaro, there is something that Nyachifa is not bringing up clearly here.
Okay.
Not all men are irresponsible.
Okay, let me tell you.
Say that maybe one whom you met was irresponsible.
No, let me tell you.
Not all.
Acha nikwambie.
Uliangukia pabaya. Ndio maana unanitumia kama
Okay, acha ni Hey, mine is responsible.
Huh?
My man is responsible. Acha nikwambie.
Alright.
Acha sasa niweke hivi. Sahi 98% of the men are not responsible.
Not really.
So 2% ndio wako responsible.
Hebu nitoe hapo na utoe usa ibaki 96.
No.
At least tumeshajitoa.
We are responsible men, by the way.
Okay, sasa ndio umesema sasa huyo msichana itabidi atafute mwingine.
Hiyo ndo sasa itabidi na msichana kama huyo pengine nipate, ha? Alimzalia mwanaume mtoto, alafu huyu mwanaume aanze kumruka. Mi nikipata na msichana kama huyo akiwa na mwanaume mwingine, ha? Kando ya hiyo relationship, I support.
Oh.
I support that because hakuna vile saa zingine hauna kazi, Nyachief.
Yeah.
Bado uko kwenyu, ha? Responsibility yako bado iko kwa mkono ya wazazi wako.
Wazazi, yeah.
Tena unaleta burden ya mtoto mwingine hapa, na mwenye alikupea huu mtoto mkiwa kwenye furaha na yeye sasa amezusha. Sasa utafanya nini? You maybe try. That is why utapata sasa huu msichana atakuwa, let me use this term, desperate. Atakuwa desperate. Sasa akiangukia huyu tena, huyu msichana hata ako desperate.
Si ati
That is the reality. Ndio maana
Acha nikurudia.
akiendea huyu, Aendee huyu so that atakuwa na guesswork, ana guess who will be responsible among these three. Sasa utapata huyu msichana mmoja ako na wanaume wanne, bado anataka kuweigh, yeah?
Wanne.
Who is a little bit responsible so that I withdraw from this, I remain with one.
Okay.
You see that?
Yeah, I see. Sa hapo kwa desperate. Hapo hakuna desperation.
How?
Msichana akisha, by the time alishapewa mimba na huu kijana akamruka, of which many men wanaruka mimba. Nyama, si mimi ndio naongea, it is my turn. Let me talk.
Okay. Okay, fine.
Okay. Sasa huu kijana akamruka, hawezi kuwa desperate, atakuwa careful.
I want to ask you a very simple question.
Good, ask me.
A lady who is over 35 years, still single, and is searching for a man to settle even as the fourth wife, is that not a desperate lady?
Sincerely is a desperate.
Ajibu. Ajibu.
So that is why I'm bringing the term desperate here. By the way, a lady mwenye ashafikisha over 30, still single, ako kwao.
Desperation.
Huh?
Ameingia direct.
Si hiyo sasa ni desperation. Ye huyo sasa hata akipata mzee mwenye anaweza mweka kama bibi watatu, atakubali ili atoke atoe burden kwao.
Ataenda.
Okay, sawa. Sasa hapo mahali umesema akishampea ball ana withdraw pole pole. Mbona nyinyi wavulana ushaona tu huyu Nyari Chief simtaki, nataka kumwacha. Mbona usiniite uniambie, "Nyari Chief, hii relationship yetu imeisha"? Mbona unitumie message naamka asubuhi, morning, sioni kama hii relationship yetu itaendelea, imeisha hivyo. Ama yani unanipigia simu, mbona usiniite uniambie?
Ngoja nikwambie ya chief.
Okay.
Kuna wasichana wengine wanakujanga wanakaa na maboi ili wapate tu mimba. Wapate watoi, alafu ndio hivyo. They call it imeisha. Alafu mbona nasema hivyo? There's no love nowadays. Sawa. Mapenzi ilienda kabisa. Sasa ni kutafuta do.
Mliipoteza.
And I support what he is saying. And this one is happening even to the married men and ladies and women. Because unapata msichana saa zingine ako kwa ndoa na ana mtoto. Na kwenye ameoleka kuna matusi. Mtoto anahitajika. What will this woman actually do? Ataanza kutafuta mtoto kutoka kwa wanaume wa nje.
Wa nje.
Sasa unapata ako kwa ndoa lakini ako na mpango wa kando wengine watatu hivi.
Anagonga gonga hivi anatafuta.
Unaona? Sasa huyu ametoka na nia ya kutafuta mtoto.
Mtoto, aha.
Alafu kuna mahali hapa pia, kuna mahali hapa pia kuna ule first born, eh?
Unaona hiyo pia?
Ni kajinga, afanyangi vizuri shule. Sawa?
Yeah.
Ataanza kusema huyu nayo nitatusiwa sana. Hebu acha nianze kutafuta mwerevu hapa nje.
First born ni kajinga kama babake ama?
Azi always they normally wana pronounce hiyo matusi hivyo. Ati mjinga kama babako. Sawa? Wajinga kama watu wa kwao. Sawa? Ndio maana msichana atatoka kwao, atatoka kwake aanze kutafuta nje. Sawa? Haya.
Sasa mnijibu.
Alafu the other thing. Another thing that brings this love triangle, according to your question yenye ulikuwa umeuliza ni nini wanaume, mbona wanaume, I want to tell you, saa zingine Nyachief nilikupata ukiwa decent hivi.
Love triangle.
Eh? Alafu with the time, huh? Baada ya kuoleka, huh? Sasa nikirudi nikitoka kwa kazi ninakupata kama yani umeparara kitu ingine.
Si nilikuwa nashughulikia mtoto.
Ah, ah.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Ulikuwa unashughulikia mtoto ambapo mwili yako umesahau ujishughulikie.
Sasa unaona hiyo?
Obvious, hata ukiwa msafi nakwambia ukiwa na mtoto huwezi kuwa msafi.
Not really, not really. How many women are ever clean outside here na wako na
Sasa okay, acha nikwambie.
Imeandikwa.
watoto?
Oh, okay, acha nikwambie, saa zingine nilishaoga niko msafi na kungoja dakika kidogo yenye nimebeba mtoto amekojoa, alafu ukaknock mlango ukaingia.
Yeah. Ehe.
Sasa so
That is not my fault.
Hiyo ni ya kitambo, saa hii kuna Pampers.
na hiyo pia inafanyika hata kwa wasichana wenye hawajaoleka. Msichana alikuwa decent na baada ya kuzaa tu sasa ukimuita kukutana na yeye anakuja ana bra, ndio hiyo hizo
Ehe. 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 Hakuna.
Unadanganya.
sijui zimekuwa nini, sijui
Akofua.
Ya Eliambo.
fua maziwa ndio hiyo imetoka imechora map ya Kenya kwa t-shirt, amekuja na slippers zingine na ameparara.
Yani hakuna.
Kama huyu msichana haujamuoa na ndio anakaa hivi, do you think we are always mad to take such type of ladies out for trips?
Malaika, hakuna msichana mwenye anaweza toka bila bra.
We cannot. Ai.
Aya.
Akuja kumita kuna hapo
Aya.
Hebu ona huyu.
nimekataa, hakuna.
Ngoja. Okay. Nilikuwa nafua. Naweza come hivyo? We come. Okay, sasa. Yaani haezi fikiria niko fua. Wacha nichukue hata ka bra niweke.
But si tunajua na haina haja nivae bra, si unanijua?
Hiyo sasa ndio inaanza.
Bas, sasa hiyo kujuana wa uzoefu unataka kuleta hapo ndio sasa inaenda kuharibu mambo hapa, kwa sababu we utaleta uzoefu hapa ndani, na with me I want you smart.
Mazoea. Ndio maana.
When you come to present yourself before me, you are not smart. Definitely, what will I do? Option two.
Mbona usiniambie?
If you don't want your man to cheat, keep yourself.
Then yes.
Jiweke smart. Juu napendezwa na kenye naona. Sawa? Na siwezi pendezwa na ile uchafu. Unanuka a milk perfume. Alafu unataka nikirudi kwa nyumba I call you sweet names. Sawa? Why?
But
Alafu zile manguo nilikubuyia ama tulibuy tukiwa na wewe, umezieka chini. You always sawa.
saa zingine ni ndoga zinitoshi na utake kununua zingine.
No, usinieke kwa hiyo situation. Naweka nieke naongezanga.
Sawa? Wewe unakuja na leso pa ya mamako, uko kwenu ama uko kwako. Unakuja na leso, so kama hapa hivi stage uchukue ka kitu. Ndio umekaa na bra una venye Malaika anasema. Alafu unakuja na slippers yangu moja na yako moja. Sasa hii ndio kitu inaharibu. Like niko na mabeshte wangu kwa stage na kungoja.
We.
Alafu mimi ukuje hivyo. Do you expect nitazidi kukokoa?
But si unipe full information.
Si ni aibu hata kwa marafiki yako.
Unaniambia Irene Nyari Chief ndio nimekuja na kitu na niko na mabeste zangu.
Yeah. Alafu na sikiza, sikiza Nyachief, eh?
Should I explain myself?
The reason as to why we don't speak when we are getting out of relationship.
Yes.
Hakunanga mtu mwenye huwa anatoka kazi kama amesema. Wewe mwenyewe pali pako pa kazi, ukipata greener pasture, will you tell this that I am leaving? We waingie kazi wakute you are absent. Why? We don't always want to drop bombshells. Because definitely, how would you feel, huh, if I definitely tell you that it is finished? Is that not attacking?
Nita feel vibaya, but nitakuwa ready.
Yes, but that is why kama tunajiondoa, tujiondoe polepole so that you get used to without me bit by bit. As that time that you will realize that we are now not fully in, haitakuwa inakuuma sana. Unaona hiyo? So that one is always psychological preparation ili uanze kuzoea bila mimi karibu. So ninaji withdraw. Unapata kama zile responsibilities nilikuwa ninafanya, I cut off some bit by bit until a time that now when you call me, I tell you leo sina kitu.
Bas, wacha nikuongeze.
Hey. We?
Wacha nikuongeze. Unajua wanawake kama umeenda kazi, sawa? Na umemwacha kwa nyumba ama ako kwao. Always kenye anafikirianga anataka ufanye mara hiyo hiyo. Anafikirianga anataka dress saa hiyo na umebuy.
But you are my man, inafaa ukuwe ready.
Ukifail to do okay. Okay, sure. Sawa. Nafaa nikuwe ready, si ndio?
Eh.
Haya, mi nikuje na opposite. Sawa? We tumetengana jana, kesho si utaleta hiyo kitu, ni sawa. Alafu ndio hiyo nimeenda kazini. Mimi kwa akili yangu nilikuwa najua nitakam na 2K leo nikubuy ile kenye nilikwambia, ama keki, tuseme keki ama ka olipo ile smart ama ile trouser. Si ndio? Tulisema hivyo. Alafu mimi ndio nimeingia kazi, sawa? Na sijapata hiyo pesa venye tulisema jana. Mimi nayo nimerudi, ukaniulizaje? Kwani kumeendaje? Nikakwambia, oh, sorry, siku make it. Pesa ilikuwa kidogo. Wewe utasema, ah, shit.
But as a man si unafaa una try.
Ni sawa, nimejaribu.
Hey, you try. Okay.
Unaona venye unafikiria? Ndio maana tunatoka. Alafu you don't appreciate kwa ile kidogo nimekuja naye. Utasema okay, thanks, thanks. Alafu kuna saa zingine tunaleta surprise, eh? Kama ujui. Tunaleta ile kenye uliitisha last week, leo ndio nimepata pesa yake. Ndio hiyo nimeileta, but you don't appreciate. Utachukua, ah, umeileta leo, sawa.
Si amesema thank you.
Amesema thank you, but appreciation
Just for granted.
ni kukuweka tu uende ama uongeze ingine, sawa? Alafu unapata hii nguo umeleta haitavaliwa. Si rahisi ivaliwe. Kama hiyo siku unamhitaji, twende tutembee kiasi hata tavaa zake. Ku appreciate kwa man kwa ile kitu kidogo alikubuyia ama ile kitu kidogo alikupatia. At least appreciate by always wear it, ama unajua ukivaa sana sana naona she needs another one. Sawa? Lakini ukikosa kuivaa, kuna bidii unanionyesha kweli. Nafaa nifanye bidii.
Sasa inafaa ukiniita kila wakati nivae.
No, no, no.
Sasa zingine hadi mimi nataka nikusurprise one day ndio nivae.
Ni sawa, ni sawa, inaeleweka, lakini tangu ubaiwe umeiweka, ulivaa tu once, ukipima nikiona inanitosha, sawa, iko chini ya sanduku ama chini ya wardrobe, iko tu hapo imetulia. So alafu unapata women, they always change. Sawa, dem ata change. Saa hii ukipatika, kuna ule msichana ana change from a girl, msichana, na anaingia kwa relationship tena ana change. Kuna ile picha ingine anaingiza, akioleka tena ana change, sawa? So unaona hizi changes zenyu, ndio maana sisi Tukikam hivyo tunawaona like ndio maana
Ana change kitabia ama
kitabia, everything. Unapata tu dem, ulimpata kaa ni msafi, sawa? Kesho ukirudi, sasa zi. Ukimuoa unapata tena amechange. Kuna vitu tena anahitaji, ukitoka kwa nyumba atakwambia, "Ah, mimi nimetulia kiasi." Okay, na ulikuwa umezoea kuoga asubuhi, si ndio? Sasa hii harufu imeanza kunifukuza kwa nyumba.
Sasa hiyo ndio italifanya uende nje.
Ah, always mimi nitatakia.
Yeah, na, Hata hapo kwa lack of appreciation, nya chief, eh?
On my side.
Definitely to some levels, I have got my favorite color that when you put it on, I feel, yani I feel okay when I walk with you to some levels, huh? Ama tukiwa tu na wewe kwa room, huh? Na niseme tu my favorite color is red, alafu niende nikununulie hata panties 10 za red.
Aish. Jesus.
Nikuletee.
Mbao za red. Ai.
Alafu niulize ati sasa umenunua tu same color, si, watu watafikiria si changingi hivyo. So the main question, which people? Which, si watu watafikiria si huwa si change.
Nikianika kwa kamba, nikianika kwa kamba watashangaa.
So which people? Huh? Sasa panti yako unataka kupeleka kwa kamba nje huko?
Ndipigwe najua vizuri.
Ah, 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 ah. Never. Never.
Hey, hapo kwa kamba.
Then the other thing, we will also come to realize that na hii inachangia kidogo, hata wazazi pia huchangia hii love triangle, because unaweza pata msichana we mwenyewe uone urembo wake, ha? Ukae na yeye nje for a few period of time, then uchukue uende for introduction, ufanye introduction. Mkishamaliza introduction, mmetoka, ndio sasa mzazi anakuita, na huyu msichana vile tumemwona hivi na hivi, mabe nyar dak adier, huyu ni wa kuishi kweli? You see that the parent has already doubted my lady, and because I also sometimes listen to my parents, huh? I will have an option.
Very good.
Definitely I will have an option. Kama wazazi, ni nini wazazi washaona yenye sijaona mpaka wakadoubt tu msichana?
But wazazi wako hawanijui.
But they do say that, my friend, what they can see when they are seated, I may not see when I'm standing.
That's true.
You see that? So maybe wao wameishi mpaka wamejua wasichana. Huh? Definitely ukioa huyu msichana after a period of time, like just years, few years, sasa ndio unaanza kuona yale ambayo wazazi walikuwa wanakuambia. Unaona hiyo? Sasa mwanaume akisikiza sauti ya wazazi itafanya nini? Aanze kuwithdraw. Na wakati aendi kuanza kuwithdraw kabla hajatafuta kwenye anaingia. Siwezi nikiwa nimesimama hapa na miguu miwili, siwezi toa hii moja, siwezi toka hivyo, lazima nipeleke hii kwanza ikanyage pahali, ndio hii ingine ifuate.
Isafisha.
So hiyo wakati ambayo hii bado iko hapa na hii ishaingia pale, that is all definitely a love triangle. And you will come to realize that even some parents, they chip in and they make this thing happen. Hata wewe mwenyewe, wewe umekutana tu na mwanaume, mmekaa kwa relationship, ha? Alafu ndio sasa unamwambia, definitely my dad should know you. Unaingia na yeye kwa nyumba, umletee chief, this is the love of my life. Okay, chief atakosa kureact immediately because ataki embarrassment. Then lazima ata interrogate. During the interrogation ndio sasa kuna information zingine we mwenyewe unakuja kugundua yenye hakuwa umejua. Unapata?
Yeah.
David, wakati utakuwa umemtoa nje, sasa ashatoka, ndio mzazi chief anakuja na kuambia huyo naye hapana. What will you do?
Mi naye chief akikataa si ni hivyo.
So chief si umesikia?
Yeah.
Chief akikataa ni hivyo.
Akikataa ni hivyo. Ni hivyo. Yeah.
So has not your parent participated in your love triangle?
Ameparticipate.
Wacha nikuongezee.
Yes.
Kuna ile mama msichana ataambia msichana wake, nyathina ka tek to duogi.
Werigo.
Just come back. Mbona kuna wale wasichana wa Bombay wameishi kwa do. Like mamake amekuwa akiprovide, babake amekuwa akiprovide, sawa? Na siku moja tu, unajua ile siku anatoka kwao, ataambiwa ndio unaenda kwako. Lakini kama utaona ugumu, you just come back. Sawa? Na kama utafeel huu kijana hakufanyii kenye unataka, just come back. Is it not participation? Like unajua wakati mamako atakwambia kama hiyo nyumba huwezi kaa, toka. Utakuwa na the second thought. Sawa? Ukitoka pale utaenda wapi kama msichana? Sawa? Ndio maana unapata kijana pia kama asha sense kitu kama hiyo, yeye pia atakuwa na plan B. Na plan B tayari inakuanga na plan C karibu. C inakuanga na B karibu.
Hey.
Meaning that hii love triangle tayari imekuwa kwa hii nyumba. Wakati utasikia mama wa kijana amesema kama msichana umefeel hamwezi ishi na yeye, kuna ule msichana wa auntie wako, unaweza enda huko utulie tulie kiasi, utapata mapenzi, sawa? Alafu unajua mama msichana pia akishamwambia hivi, sasa hii nyumba iko tu hivi, na kila mtu anajisikizia tu, "Ah, naweza enda wapi?"
Anangoja tu.
Ya, anangojanga tu ile kitu
Pim atoke.
Mam, oh, amefanya toka, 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 kuja.
Ni hivyo.
Na ni hivyo, akishaenda huu kijana anabaki na plan B. Plan B anatafuta msichana mwingine. Na wewe utarudi, sawa? Mamako atakwambia maybe rudi, ashabadilika. Na unampata akiwa na plan B. Sawa? Venye umerudi ataku accept. We rudi tu kaa kwako, sawa? Anarudingi late mom, siku hizi kaa tu. Anarudingi late juu ya nini? Ako na ule plan B. Na plan B haizi kaa nayo juu alishajifundisha kwa plan A, anatafuta C. Juu C, mbona ako kwa C? Alitoka na hii, alitoka na certificate kwa A. Sasa inaendanga hivyo, kijana ako na wasichana kaa 10.
Hey.
So that akijipata ati mmoja amemheartbreak, amemwambia ati oh, nini nini nini, mamangu amesema siwezi kaa na, ni sawa, rudi tu kwenyu, plan B.
But in real sense, Jasup, in real sense, do men get heartbroken?
Yeah. Yes. No.
By the way.
No.
I don't think a man who is heartbroken should go back to school.
Basi
Because ni ndio mna heartbreak watu. Because ni ndio mna heartbreak watu.
Hata hapo nimekosea. Nimekosea kusema kijana
No. Kijana should not be heartbroken.
Very good.
You should practice polygamy at the tender age so that
Very good.
Same to ladies.
you get used to it.
Same to ladies.
Ehe. Sasa unaona hiyo kitu inaharibu kabisa.
Uh-uh. Uh-uh.
Juu msichana atasema, eh, kama kijana ana practice polygamy, eh? Mimi mbona nisifanye hivyo?
Sasa mimi ndio roho yangu iumie na mimi si chuma.
Let's agree in this. Eh? Okay, love triangle, even the behavior to some levels can create this. And that is why I do advise men, eh? Ama boys, ukiwa una date, usiwe tu mtu wa kuchukua dem unampeleka KICC, muende tu helipad, muone Nairobi nini na mnarudi. Take this lady, ukae na yeye for even a whole month.
Ni sukuma tu ndio inakula kwa hii nyumba.
Yes, uone if this girl can survive under a hardship. That is one.
Sukuma bila nyanya.
Angeni nyakiu.
Number two. Then number two. Huh? Huyu saa zingine we unampeleka tu nje, mkikutana ni hivyo. Ha? Kumbe huyu msichana bado anakojoa kwa malazi.
Very good.
Ile time yenye sasa atakaa, hii ndio nyumba yangu, ndio sasa unagundua wa
Ulikuwanga hivi? Ama first day utasema ah,
What's up?
Uporena.
Very good.
Nimekuja kasi juu. My amazing people, topic ya leo imekuwa tamu, so acha kila mtu aseme maoni yake ya mwisho. Acha tuanze na Jasup.
Always unajua huwezi kaa mahali penye hupati furaha. Sawa. Alafu wazazi kaa washachangia sana, inabidi sasa mtu akuwe na plan B. Tayari plan B inakuanga karibu na plan C, na plan C inakuanga karibu na D. Hivyo hivyo ndio
Hadi wafike Z.
Na kijana akishajipata kwa situation kama hiyo, inaharibu ndoa ama relationship. Ndio maana unapata wasichana siku hizi wanasema there's no love, men are dogs. Ndio, men are dogs. Na unajua mbona nasema hivyo? Hata ile umbwa yako yenye Ile umefuga nyumbani, sawa, kama uipatiangi chakula na imekuja kwangu siku ya kwanza nikaipatia nyama, itatulia hapo. The dog will stay kwangu na kwako ataiachilia mbali. Sasa kuwa naye karibu, jua, know your man at least, na uweke wazazi kando. Wakati utaweka wazazi kando, utadumu milele kwa ndoa yako. Asanteni sana. Call me the super little pesa letu mwana kamari.
Malaika.
Kabla sijamalizia, Nyachief, kuna part yenye nimesikia Jasupa akisema ati ladies call, sometimes they call men dogs. Do you agree?
Yeah.
But if men are dog, why don't you allow them to bite anyone?
So una manage dog wako. You should manage, una take care ndio asiume kila mtu.
Mbona hautaki umbwa aume jirani?
Sasa huyo mbwa wangu Huyo mbwa wangu namweka tu akuwe wangu.
Akiuma jirani tena unapiga kelele. Men are Okay. Mapenzi, tulizaliwa tukapata mapenzi. Usikubali kukufia mapenzi. Hiyo ni cha kwanza. Ikiumana, achana nayo. Don't die because of love. Don't dare. Then the other thing, let us agree with people whom we meet, our partners, whichever condition they are. Tukubaliane na wao, tukae na wao jinsi tulivyo wapata, so that we don't extend, because nowadays extension ya hii love, huh? Extending love can lead to the some infections that can, unajua ukiwa na watu watatu na usifikirie huyu, hao watu watatu wote wako tu na wewe, wao pia wako na wengine, na hao wengine hawajui hali yao. Sasa wakipata ugonjwa huko, hiyo ugonjwa utaipata, na we pia ukiipata utaisambaza kwa hii triangle yako. So I urge, let us just keep those whom we had met, but msiseme ati a man should not have two, three or three or more girls. Men should, in fact, wanaume wenye wako na wasichana wengi ndio wako na nyota. Malaika mawendo jakababa.
Hey.
You work very hard, eh? And smart.
My good people. Sa kitu yenye nimenotice, word yangu ya mwisho, we wavulana wanafaa kuwe na wasichana wengi. Sa we shukuru ka uko kwa list. Na among those many ukitreatiwa, we shukuru. And then ya mwisho
Kwa ile kenye utaletewa.
Hiyo ndio ushukuru, appreciate that.
Hiyo yenye utaletewa, shukuru. And then love is sweet ka uko kwa list na we ndio the main one.